Kwa hivyo katika mawazo yetu tumeonelea eneo la mabenki na mabenki madogo madogo kwa maana ya microfinance, kama sijakosea hapo kwenye Kiswahili, wanatumia sana mikataba yao kwenye lugha ya Kiingereza. Leo hii mikataba yote, hata yule mama muuza biashara ndogo ndogo kule kijijini anapokwenda kukopeshwa, mikataba yake ipo katika lugha ya kigeni ya Kiingereza. Ni lazima tuwasaidie Watanzania waweze kupata huduma zao katika njia iliyo rahisi, lakini pia vile vile kukipa nguvu Kiswahili chetu na hatimaye kukuza uchumi wetu na kipato cha Mtanzania mmoja mmoja. Kwa hivyo jambo hili nilikuja kushauriana na Mheshimiwa Gavana kwa niaba ya waziri wangu Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Tunawaza baada ya mkutano huu mtatushauri njia ya kwenda mbele ya kukutana labda na mabenki yenyewe kupitia chama chao, ili kusudi tuweze kulipeleka lengo na wazo letu, na wao waweze kujiandaa kufanya maboresho ya utaratibu wao. Wizara kupitia Baraza letu la Kiswahili la Taifa tuko tayari kuwasaidia watu wa mabenki itakapokuwa inahitajika utaalamu wa kiufundi wa kuifanya ile mikataba hasa inayokwenda kwa wananchi iweze kuwa ya lugha nyepesi yenye kueleweka ya Kiswahili.
Kwa hiyo sisi kama Benki Kuu tunadhani kuwa mawazo yako uliyotuletea yanaingia moja kwa moja katika kusaidia kutatua changamoto za kumlinda mtumiaji wa benki. Kwa hiyo tutalichukua hili ili tuweze kuwa na makubaliano na benki zote jinsi ya kuweza kuhakikisha kuwa matumizi ya Kiswahili yanachukuliwa.